Mada ndogo ya nne. Vipengele sita vya mtoto.
Katika mada ndogo hii lengo lako ni kutumia maarifa ya vipengele sita vya ukuzi katika upangaji na ufundishaji.
Habari mkufunzi na walimu. Jina langu ni Bello.
Na mimi jina langu ni Muna.
Karibuni katika mada ndogo ya nne. Mada ndogo ya mwisho ya kujiendeleza kujifunza ya moduli ya kwanza, yaani Self-Directed Learning Module 1. Leo tutajifunza kuhusu ukuzi wote wa mtoto.
Viko vipengele sita vya ukuzi wa mtoto. Wakati mkiona na kusikia kuhusu kila kipengele, fikirieni jinsi ya kuwasaidia watoto kukuza kipengele hicho.
Kipengele cha kwanza ni ukuzi wa kiakili. Jinsi mtoto anavyokuza uwezo wa kufikiri, kujenga mantiki na kutatua matatizo.
Kipengele cha pili ni ukuzi wa kimwili ambao unajumuisha ukuzi wa kudhibiti miendo ya kimwili na vile vile uwezo wa kutumia misuli midogo kama kuweza kudhibiti penseli au mkasi kwa umakini.
Cha tatu ni ukuzi wa ubunifu. Kuweza kutoa mawazo kwa kupitia sanaa na vitendo vingine vya ubunifu.
Cha nne ni ukuzi wa mtoto wa kimaono. Kipengele hiki kinahusu kukuza utayari wa watoto wa hisia zao na uwezo wao wa kujielezea, na vile vile kuhusu kukuza kujiamini kwao na kujipenda.
Hebu mpongezeni. Mashallah, jazakallahu khair, jazakallahu.
Kipengele cha tano ni ukuzi wa kijamii wa mtoto. Kuanzisha na kuendeleza mahusiano, kuweza kuchukua zamu na kushirikiana au kugawana na wengine.
Ingelikuwa ng'ombe ni mtu naye ana njaa, tungefanya nini? Ingelikuwa.
Na kipengele cha mwisho ni ukuzi wa mtoto wa kidini au kiroho. Huu ni ukuzi wa mtoto wa murua na wa kimaadili unaoathiriwa na imani na matendo ya kidini.
Walimu, ni muhimu kumfundisha mtoto mambo yote na hivyo kuchanganya vipengele vyote sita vya mtoto katika ufundishaji wenu.
Kabla hatujaangalia kwa vipi tunaweza kuyafanya haya katika madarasa yetu, hebu tutumie muda mdogo kufikiria juu ya ufundishaji wetu wa sasa.
Mkufunzi, watake walimu wafikirie juu ya ufundishaji wao katika wiki iliyopita na wazingatie maswali haya. Kipi kati ya vipengele sita wanafikiria wamekifundisha vizuri? Kipi wanafikiri wangekifundisha vizuri zaidi? Watake washiriki kila mmoja achangiane mawazo na mwenziwe aliye karibu naye. Kisha chagua baadhi yao watoe mawazo yao kwa wote. Mkufunzi, tafadhali angalia kiongozi chako kwa maelekezo. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 10.
Hadithi ya sauti za ajabu katika usiku wa kiza.
Hebu tumwangalie Muna akisoma hadithi kwa darasa lake.
Ataitumia hadithi kuonesha vipengele vyote sita tofauti vya mtoto. Hebu tuone vipi mtavitambua.
Watu wazuri, hamjambo?
Hatujambo, shikamoo teacher.
Marhaba. Leo tutakuwa na hadithi nzuri inayohusu sauti za ajabu katika usiku wa kiza. Hapo zamani za kale, katika usiku wa kiza, familia moja ilikuwa imelala. Ghafla mtoto wa mwisho katika familia aliamshwa na sauti za ajabu. Watoto, kuna mtu yoyote hapa aliyeamshwa na sauti wakati wa kiza? Kama yupo hebu nyosha mkono. Asia, umewahi kuamshwa? Umewahi kuamshwa? Ulihisi vipi?
Kelele.
Ukaeka kelele. Akaweka kelele. Kwa hivyo mnafikiri na Juma alihisi vipi naye? Kaeka kelele au ukafanya nini? Juma huyo hapa naye alifikiri vipi? Naye Juma alifikiri vipi na yeye? Kaeka kelele. Kulikuwa kiza sana. Kwa hivyo hakujua kilichomwamsha na akaanza kuogopa. Alijificha chini ya shuka kulalia. Hakujua cha kufanya. Hebu tuigize tumejifunika shuka. Hebu tuigize sote tumejifunika shuka. Hebu tuigize tumejifunika shuka. Tuinukeni, tuinukeni, tuinukeni. Juma alimwamsha mama na baba yake, bibi na babu yake, na kaka na dada yake Asha. Walipoamka waliamua kupapasa kizani kujua kilichokuwa kinatoa sauti.
Watoto wazuri,
Naam, teacher.
mnaweza kujua kitu kwa kukigusa bila kukiona? Mnaweza kujua kitu kwa kukigusa bila kukiona?
Ndio.
Mnaweza kukijua kitu kwa kukigusa bila kukiona?
Ndio, teacher.
Ndiyo. Nani anaweza kukigusa kitu bila kukiona na akakijua? Nani?
Nabil.
Nani atajaribu?
Nabil.
Nani atajaribu?
Nabil.
Eh?
Nabil.
Nani atajaribu? Haya, hebu tia mkono chini ya kanga huku. Haya, kiguse. Kigumu laini. Kiguse bado, kiguse. Kigumu laini. Sema sana, kigumu laini. Kigumu.
Pole pole basi, pole pole. Huko hawaoni.
Gusa bado, gusa.
Mwalimu Nabil aumisa watu.
Gusa. Kikubwa kidogo. Kidogo. Unafikiri kitu gani? Haya, kiguse vizuri, sema kitu gani hicho unafikiri? Kiguse bado. Nani?
Sema kwa sauti basi.
Panya au paka? Paka. Hebu tuone. Nani huyu?
Ng'ombe.
Nani?
Ng'ombe.
Haya, nzuri, nzuri nyote. Hebu tujipongezeni kidogo. Haya, haya, basi haya, tukaeni, tukaeni.
Aya. Aya. Mama alipapasa kizani kisha alisema, sijui hiki ni nini, kitakachokuwa chochote kile, lakini kipo kama ujiti. Mama aligusa mguu. Mama aligusa nini?
Mguu.
Hebu tuguseni miguu yetu sote, kila mmoja aguse mguu wake. Baba aligusa kitu. Baba naye aligusa kitu, eh? Alisema, hapana, umekosea. Hakipo kama ujiti kabisa, ipo kama kamba. Baba aligusa mkia. Baba aligusa mkia. Kaka aligusa kitu na alisema, hapana, nyote mmekosea, ni kama jani gumu. Aligusa sikio. Aligusa
Sikio.
Hebu sote tusimameni jamani, simama simama.
Imaima.
Simama simama.
Imaima.
Haya, tuguseni masikio yetu. Mshagusa nyote masikio yetu?
Kule.
Haya, tukae kitako watu wazuri.
Kule. Kule pale pako kule.
Kisha bibi Aligusa kitu na alisema, nyote mmekosea, ni kama paipu ngumu. Bibi aligusa pembe. Bibi aligusa Bibi aligusa
Pembe. Pembe.
Na kisha babu aligusa kitu na alisema, nyote hamko sahihi, ni kama shina la mti. Babu aligusa mbavu. Hebu sote tugusani mbavu. Hebu mbavu tuguseni. Asha aligusa kitu na alisema, hapana, ni kama ukuta wa nyumba. Aligusa tumbo. Hebu tuguseni tumbo. Hapana kusema. Hebu tuguseni tumbo. Hafla Asha alianguka kwa kishindo na alipiga kelele, Juma umenisukuma. Kwa nini mnafikiri Juma alimsukuma? Kwa nini mnafikiri Juma alimsukuma?
Kamsukuma apige kelele.
Kamsukuma ndo akapiga kelele.
Kamsukuma.
Kwa nini tulifikiri Juma kamsukuma? Tumejua vipi kama Juma kamsukuma Asha? Tulijuaje kama Juma alimsukuma Asha?
Akapiga kelele.
Alipiga ukelele. Nzuri. Juma alisema, sijui nini kilichokusukuma, lakini sio mimi. Alisema vipi? Sijui kipi kilichokusukuma, lakini sio mimi. Sasa yeye Juma alihisi vipi alipoambiwa kuwa kamsukuma Asha na wakati hajamsukuma? Juma alihisi vipi? Yeye kaambiwa na Asha kamsukuma, lakini kumbe Asha hajamsukuma. Alihisi vipi yeye Juma? Wewe kama jambo hujafanya alafu ukaambiwa umefanya, utahisi vipi? Kanuna vipi? Je, wewe ulihisi vipi? Wewe utahisi vipi ukiwa umeambiwa kitu hujafanya ukaambiwa umefanya? Kwa hivyo Juma alinuna kama hivyo, eh? Kwa hivyo Asha alisema, samahani Juma, sijui ni kitu gani lakini kimenigonga na sijakipenda. Nyinyi mnahisi kitu gani kitakuwa? Mara walisikia sauti ya bao. Juma alicheka na alisema, sasa najua nini, na nyote mlikuwa sahihi, kwa sababu kila mmoja aligusa sehemu tofauti ya nani? Ya nani? Ya nani?
Ng'ombe.
Ya ng'ombe. Ng'ombe ana miguu kama ujiti, ana mkia kama kamba, ana sikio kama jani gumu, ana pembe kama paipu ngumu, mbavu kama shina la mti na tumbo kama ukuta wa nyumba. Mnamwona huyo? Mnamwona huyo? Nani huyo?
Ng'ombe.
Hebu tuchore ng'ombe hewani kwa vidole vyetu. Tumchore ng'ombe hewani kwa vidole vyetu. Hewani, hewani, hewani. Tumchore ng'ombe hewani kwa vidole vyetu. Tumchore ng'ombe hewani kwa vidole vyetu. Mkia upo hapo? Mama, baba, kaka, bibi, babu na Asha wote kwa pamoja walisema aha. Walisema vipi? Walifurahi sana kwa vile walikuwepo salama. Ng'ombe alilia tena vipi? Boo. Ng'ombe alilia vipi? Na Juma alisema nafikiri ana njaa, kwa hivyo alimpa chakula. Sasa nakuulizeni swali, ingekuwa ng'ombe ni mtu naye ana njaa, tungefanya nini?
Chakula.
Tungefanya nini?
Tungempa chakula.
Tungempa chakula. Vizuri, hebu mpigeni makofi.
Na kila mmoja alisaidia kumshika ng'ombe na kumtoa nje, na walirudi kulala. Hebu tuigize sote sasa jinsi ng'ombe anavyotembea. Hebu tuigize jinsi ng'ombe anavyotembea. Ng'ombe anatembea vipi? Hebu tu mikono hebu shika. Ehe. Ehe, mtume msimkamtafuna vomie. Aya, watoto wazuri, na mpaka hapa hadithi yetu ya sauti za ajabu katika usiku wa kiza ikaishia hapo.
Walimu, tumemsikia Mwalimu Muna akiuliza maswali mbalimbali yanayotokana na hadithi aliyoisimulia ambayo yanakuza vipengele vyote sita vya mtoto.
Kabla hatujaangalia vipengele sita vya mtoto kwa undani, tutafanya kitendo.
Mkufunzi, wapange washiriki katika vikundi vya watu sita sita. Kila kikundi wape seti ya vipande vidogo vya karatasi. Kila kikaratasi kina swali au kitendo kutoka katika hadithi aliyoisoma Mwalimu Muna. Watake walimu wakubaliane na kuligawa swali au kitendo kati ya vipengele sita.
Kitendo cha kuchora ng'ombe hewani ni kipengele cha ubunifu.
Mkufunzi, angalia kiongozi chako kwa maelekezo. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 40 kwa kitendo kinachofuata. Tafadhali angalia kiongozi cha mkufunzi kwa maelekezo.
Kuendeleza kila kimoja katika vipengele sita.
Muna, unaweza kutuambia ulimwendeleza vipi mtoto katika kipengele cha kiakili kupitia hadithi hii?
Kuwataka watoto kutabiri kingetokea nini katika hadithi kunasaidia kukuza ufahamu wao wa kilichotokea.
Laini, kiguse bado, kiguse. Kigumu laini. Sema sana, kigumu laini.
Na kuwataka watoto kuagua kilichokuwepo chini ya kanga kwa kugusa tu kunasaidia kukuza stadi za kutatua matatizo.
Kiguse bado. Nani?
Sema kwa sauti basi.
Au paka? Paka. Hebu tuone. Nani huyu? Ng'ombe. Nani? Ng'ombe. Haya, nzuri, nzuri nyote. Hebu tujipongezeni kidogo. Haya, haya, basi haya, tukaeni. Na ulisaidia vipi kukuza kipengele cha makuzi ya mwili?
Kwanza niliwauliza watoto wanionyeshe watakuwa vipi ikiwa wamejificha chini ya shuka ya kujifunika kwa kujifanya wadogo wanavyoweza.
Shuka. Hebu tuigize sote tumejifunika shuka. Hebu tuigize tumejifunika shuka. Tuinukeni.
Na nilipowataka watoto wajishike masikio, pua na kichwa, walikuwa wanajenga uwezo wa kumudu miili yao na ujuzi wao wa kutambua majina ya sehemu za miili yao.
Kakuangusha pole. Mshagusa nyote masikio yetu? Aya, tukae kitako watu wazuri.
Na mwisho ulipowaambia watembee kama ng'ombe, huo pia ulikuwa ukuzi wa mwili, lakini pia ulikuwa uwezo wa ubunifu.
Hebu tuigize sote sasa jinsi ng'ombe anavyotembea. Hebu tuigize jinsi ng'ombe anavyotembea.
Ndiyo, ilikuwa inakuza vipengele vya mwili na ubunifu, kwa sababu walikuwa wanatumia miili yao na mawazo yao kwa wakati mmoja.
Na kulikuwa na wakati wowote katika hadithi ambapo uliwasaidia watoto kukuza kipengele cha ubunifu?
Ndiyo. Nilipowataka wamchore ng'ombe hewani, walikuwa wanakuza kipengele chao cha ubunifu kama wangelikuwa wanafanya kwa kuchora juu ya kibao cha kuandikia.
Mkia upo hapo.
Na pia Nimegundua kuwa umeitumia hadithi kuendeleza kipengele cha ukuzi wa maono. Ulipowauliza watoto walihisi vipi ikiwa wataamka katika kiza.
Ndiyo. Na pia kuwataka wafikirie vipi Juma alihisi kunasaidia kukuza huruma, ambayo ni sehemu ya kipengele cha ukuzi wa maono.
Juma alihisi vipi? Yeye kaambiwa na Asha kamsukuma, lakini kumbe Asha hajamsukuma. Alihisi vipi yeye Juma?
Ehe. Kanuna vipi? Je, wewe ulihisi vipi? Wewe utahisi vipi ukiwa umeambiwa kitu hujafanya ukaambiwa umefanya? Utanuna, hebu nuna basi.
Kwa hivyo kumebakia vipengele vya kijamii na kidini au kiroho. Umeviendeleza vipi hivyo?
Wakati nikisimulia hadithi, niliwahamasisha watoto kujibu maswali, kunyosha mkono na kupongezana ili kuhamasisha maingiliano ya kijamii ndani ya darasa.
Na kidini au kiroho?
Tulipozungumza kuhusu kwa nini familia ilimpa ng'ombe chakula na halafu kuzungumzia juu ya kuwasaidia watu wenye njaa, hayo yalisaidia kuendeleza kipengele cha kidini au kiroho kwa kufikiria kuhusu majukumu yetu kuwasaidia wengine wenye kuhitaji.
Ingekuwa ng'ombe ni mtu naye ana njaa, tungefanya nini?
Chakula.
Tungefanya nini?
Tungempa chakula.
Tungempa chakula. Vizuri, hebu mpigeni makofi.
Kwa hiyo katika kitendo kimoja cha kuwasomea watoto hadithi umeweza kusaidia kuendeleza vipengele vyote sita vya mtoto?
Ndiyo, huwezi kila mara kuendeleza vipengele vyote sita katika kitendo kimoja. Lakini kila wakati tujaribu kuangalia fursa ya kukuza kila kipengele na tujaribu kutoa fursa kwa namna moja au nyingine ya kukuza kila kipengele katika kila kitendo.
Sasa ni zamu yenu ya kufikiria vipi mtatumia vipengele hivi katika ufundishaji wenu.
Mkufunzi, wapange washiriki katika vikundi sita na wape kila kikundi kipengele kimoja kati ya vipengele sita. Mtake kila mmoja asome katika kiongozi chake maelezo ya kipengele chao na kisha jadiliane katika kikundi. Kisha watake walimu wajadili watatumia vipi kipengele hiki katika kufundisha lugha, hesabu, sayansi na masomo mengine. Baada ya kujadili katika vikundi, watatumia matembezi sokoni kubadilishana mawazo. Kikundi chetu tumejadili kipengele cha kimaono. Katika hesabu, watoto wangu wakikosea, nitawapa moyo wa kujitahidi tena na sitatumia maneno ya kuwavunja moyo. Mkufunzi, angalia kiongozi chako kwa maelekezo. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 75.
Mapitio na hatua zinazofuata.
Leo tumeangalia vipengele sita vya mtoto.
Tumeona kwamba vipengele hivyo sita ni akili,
mwili,
ubunifu,
maono,
Mashallah, jazakallahu khair, jazakallahu khair.
Jamii. Tungefanya nini? Ingelikuwa ng'ombe ni mtu.
Na dini. Na tumeona vipi tunaweza kukuza kila moja ya hivyo vipengele madarasani mwetu.
Mshagusa nyote masikio yetu?
Aya, tukae kitako watoto wazuri.
Kule pahali pako kule.
Mkufunzi, baada ya video, chukua muda kutafakari na kujadili tuliyojifunza leo na kufikiria kuhusu kazi ya nyumbani mtakayofanya. Soma kiongozi chako kwa maelekezo. Kumbuka, pengine hatutaweza kukiendeleza kila kipengele katika kila kitendo. Tujaribu kwa namna moja au nyingine kuviendeleza vipengele vyote kwa kila siku.
Sasa ni wakati wenu wa kufikiria vipi mnaweza kutumia katika madarasa yenu mambo mliyojifunza leo.
Hii ni mada ndogo ya mwisho ya moduli ya kujiendeleza. Tunataraji mmeziona mada ndogo zote nne zina manufaa katika ufundishaji wenu.
Na tunataraji mtaendelea kuyatumia mafunzo mliyoyapata kuwasaidia wanafunzi wenu kujifunza. Kila la heri.
Kwaherini.